Asante Mheshimiwa Amour Hamis Mbarouk, jiandae Mheshimiwa Tumaini Bryson, jiandae Mheshimiwa Kunti.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Samahani Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii na mimi ya kuchangia katika wasilisho hili la sheria ndogo. Tunakushukuru kwa kutuchagua pia katika jambo hili au katika kamati hii ya sheria ndogo. Tunakushukuru sana wewe na Mheshimiwa Spika kwa sababu sheria ndogo hii, kamati ya sheria ndogo kimsingi ndio kamati inayoendeleza miji, halmashauri, vijiji. Kuna sheria nyingi hapa ambazo sisi zinatufanya tuelewe kila kitu kinachokwenda ndani ya nchi hii. Tunawashukuru sana. Lakini pia ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mama msikivu, mwadilifu, mwenye hekima, mwenye huruma kubwa sana kwa wananchi wake. Na hii ni kwa sababu anatoka kwenye Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinatekeleza ilani yake kwa uangalifu na uadilifu sana. Mama huyu ukilalamika tu tozo, yeye anaondoa. Sijui halmashauri hii haina shule, anakuletea. Hakuna hospitali mahali, analeta. Huyo ndo Mama Samia kutoka Chama cha Mapinduzi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka Mama Samia anafikia kwenye maamuzi hayo au kwenye sifa hizo ni kwa sababu Tanzania ni nchi tunayoisifu na inayosifikana duniani kwamba ni nchi yenye utawala bora. Na nchi hii utawala bora ni utawala wa sheria. Na sheria hizi ndiyo tupo kwenye sheria ndogo, sheria zinazoongoza huko vijijini na kwenye halmashauri mbalimbali. Sasa tunaomba sana wale ambao wamekasimiwa madaraka na bunge kutunga sheria hizi tunazoziita sheria ndogo, basi wawe makini sana, kwa sababu hizi sheria tunaziita ndogo, lakini ndio zinazowafanya watu wawe jela, ndio zinazowafanya watu wapate faini, wapigwe faini. Kwa hiyo si sheria ndogo kama tunavyosema, ni sheria sasa za nchi. Kwa hiyo tunawaomba sana wawe makini sana, na hii ni kwa sababu Waarabu wanamsema wao, wanasema dawamul hali minal muhal, mtu hadumu kwa hali moja maisha. Na sheria hizi zinaanza kusimamiwa na watu mahakamani. Leo hakimu aweza kuwa na hasira akatumia sheria ndogo hii akamuonea mtu. Kwa ili tumdhibiti hasira zake, furaha yake, huzuni yake, lazima tuweke sheria ambayo itamuongoza, asije akaongozwa kwa hisia zake. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina mfano hapa wa sheria inaitwa the Electricity Act sura 131. Kuna sheria ndogo za Electrical Installation Services. Hii imetoa adhabu mbili. Adhabu ya kwanza kwa mtu ambaye hana leseni ya kufanya installation ni kifungo kisichozidi, ni faini isiyozidi milioni 1 au kifungo kisichozidi miaka 5 au vyote viwili. Lakini mtu mwingine anayo leseni lakini akafanya jambo nje ya leseni yake. Leseni imekwambia wewe kazi yako ni kuweka waya tu, hautakii baada ya waya kuweka mita kwa mfano, kuweka plagi. Yeye kwa sababu ya ubinadamu wake kampitia akaweka vile vitu. Kwa hiyo yeye anatakiwa alipe 200,000. Lakini amefanya kitu ambacho ni nje ya leseni yake. Maana yake ni kwamba tunamrigadi kwamba huyu leseni pia hana, jambo alilofanya hana leseni.
Lakini sheria imemfanya kwamba yeye alipe faini 200,000. Sasa lazima kuwa uangalifu, tuwe tusio na bias kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Lazima tufike mahali wananchi wetu wote ni wamoja, tuwe na huruma kama alivyo Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wale tunaomwakilisha lazima tuwe makini katika jambo hilo. Lakini sawa, ushaliona tatizo hili, sheria ndogo ishaona tatizo, tumeitana na tunawasifu mawaziri, mashallah, alhamdulillah, ni wasikivu sana, wanalichukua, tunakubaliana, tunaenda kulirekebisha. Hasa hiyo kurekebisha hiyo, huku sheria iko mtaani inafanya kazi, lakini hapa muda wa kurekebishwa watu wanaumia field, hairekebishwi, inachukua muda mrefu sana mpaka kurekebishwa. Hasa Mheshimiwa Mwenyekiti alikuwa ametoa wazo kwamba bunge hili liazimie kwamba sasa kazi inapotolewa hii ya kurekebisha iwe na muda maalum. Kwa hiyo tunaliomba sana bunge lifanye hivyo, kwa sababu hizi sheria ndio zinaumiza watu wetu kule field. Tuwafikirie watu wetu kwamba wao ndio wanaumia. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja